Kwa kuwa wewe ni kiumbe chenye kupumua, fahamu siku yako itafika, siku ya kuondoka duniani. Japo ni Mungu pekee ndiye mwenye kufahamu muda na vipi siku hiyo itawadia, na wala hutakuwa na ujanja wa kukwepa, kwa maana imeshaandikwa ya kwamba kila kiumbe chenye uhai lazima kitaonja umauti. Na kwa vile mioyo ya binadamu haifanani mithili ya viganja vya mikono, kila mmoja atakuwa na mapokeo juu ya kifo chako. Wapo watakao kuwa wakicheka tena wakifurahi kwa namna fulani. Hawa ni wale ambao hawapendi kuona ukipata, na inawezekana kwamba hawa ni wale ambao hawapendi kuona ukifanikiwa. Na kama haitoshi, hawa ni wale ambao wanapenda kila siku ukiwa upo chini. Hivyo basi, taarifa ya kifo chako juu yao ni ishara ya ushindi kwao. Na kwa upande wa pili, wapo ambao watakao kuwa wakilia, wakimaanisha wameumia. Na hawa ni wale ambao wanaojua utu na thamani yako. Na kama haitoshi, inawezekana maisha yako ya duniani yamewahi kugusa maisha yao. Hivyo basi, jambo jema kwenye dunia, unapaswa kufahamu mbinu ya kuishi na kila mtu, huku ukiamini mchawi hana muhuri usoni.